Siasa ni kwa sababu hawa ndugu zetu wanafanya kazi nzuri. Lakini pia kisiasa, serikali imeendelea kuruhusu watu kufanya mikutano. Hapa kwetu tumekuwa na mikutano ya vyama vyote na hakuna mkutano ambao umeleta fujo na hakuna hoja nyingine, wote wanaimba Samia, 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 Samia. Anayelalamika anamtaja Samia, anayefurahi anamtaja Samia, na hiyo ni ishara kwamba mwanasiasa maarufu kuliko wote Tanzania ni Samia Suluhu Hassan. Ukiona unafanya siasa husemi wala husemwi, ulalamiki wala ulalamikiwi, acha kazi ya siasa, kafungue kanisa. Hii kazi imeshakushinda. Siasa ni maneno. Kwenye siasa usiposema utasemwa, usipolalamika utalalamikiwa, usipofanya utafanyiwa. Hiyo ndio siasa. Kwa hiyo ukiona kwenye siasa bwana haya hayatokei, wewe bwana staafu. Unaenda sokoni usikii wanasema, unaingia kanisani hawasemi, mtaani hawasemi, wewe sio mwanasiasa. Ni aidha watu wakuseme kwa mema ama wakuseme kwa kasoro zako, ili upate muda wa kujirekebisha kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa mambo ninavyoyaona, Samia Suluhu Hassan anabaki kuwa ndo mwanasiasa maarufu kuliko wote ndani ya taifa letu la Tanzania. Samia Suluhu Hassan hoye! Maendeleo hoye! Na mwaka ule ukifika, tunachukua tunaweka, biashara hii itaisha mapema sana. Kwa hiyo ndugu zangu, niliona niwape hali ya kisiasa ndani ya wilaya yetu. Hali ni nzuri. Chadema wanafanya mikutano yao inakwisha salama. Wakina nani CCT wanafanya inaisha salama. CCM imefanya ziara imeisha salama. Hatuna changamoto ya hali mbaya ya kisiasa. Kila mmoja anapata uhuru wa kufanya siasa zake, na wilaya yetu imeendelea kuwa shwari, salama, na mshikamano wetu umeendelea kuimarika.